Naitwa Shamim Wasi Nyanda, ni mratibu mkuu wa shirika linaitwa movement inaitwa Scientist Rebellion, ambao tunajihusisha na masuala kutoa elimu kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi tukitumia sayansi. Na sisi kama vijana tukiwa tunaelekea katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao tunaita COP27 utakaofanyika kule Misri ama Egypt, tungependa ujumbe wetu ama nafasi yetu kuonekana kama vijana katika kuhamasisha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho kinamwathiri kila mtu, na tukiangalia bara la Afrika ni bara ambalo limebebwa sana na vijana, na nafasi yetu kama vijana isiposikika inamaanisha kwamba tutakuwa tunakiua kizazi cha kesho. Na lengo kuu la kufanya maandamano ya siku ya leo ni kuhakikisha kwamba zile jumbe zote ambazo zinaonekana ama jumbe zote ambazo tumezibeba leo zinafika kule katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa wa COP27. Na lengo la sisi kuamua kufanya leo matembezi haya ni kwa sababu mkutano wa Umoja wa Mataifa wa COP27 unaanza hivi karibuni, ambapo unaanza tunaita pre-COP, inaanza kuanzia tarehe 1, na tuna mmoja wetu wa vijana ambaye atakuwa ndio mwakilishi kule Egypt, ambaye ndio mimi nitaenda kuwakilisha vijana wenzangu. Na kwa sababu ningependa sauti za vijana wenzangu wasikike, ndio nikasema kwamba tuifanye siku ya leo ili kila kijana ambaye atakayepatikana, ambaye ana passion katika masuala ya mazingira, sauti yake iweze kusikika ili wote tuweze kwenda kwa pamoja. Na ndio maana tukaifanya leo kwa sababu ya muda.
Kwa majina naitwa Bahati Msingi Shiwa, ni kijana mpambanaji katika mabadiliko ya tabia na mazingira pia. Lengo la kufanya maandamano hayo ya amani ni kuhamasisha jamii na taifa kwa ujumla, kwa kuwa leo ni siku ya maadhimisho ya mabadiliko ya tabia ya nchi na mazingira kwa ujumla yanayofanyika kule Misri. Sisi kama vijana tunaona kwamba tuna mchango mkubwa sana katika kuhamasisha jamii kushiriki kwa pamoja katika kutunza mazingira, maana mabadiliko ya tabia ya nchi yameathiri sana maendeleo katika ukuaji wa watu, katika kukuza sekta mbalimbali. Sasa katika kuhakikisha kwamba tunapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tunajitolea sisi kama mabalozi vijana wakakamavu kuwawakilisha watu duniani kote na Tanzania kwa ujumla ili kusaidia kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Majina naitwa Sofia Evodius, natokea shirika la Scientist Rebellion katika hapa Tanzania. Lengo letu kuu la maandamano ya leo ni kuzisii nchi tajiri ambazo zimefanya uchafuzi juu ya mabadiliko tabia nchi kufuta madeni katika nchi za Global South ili ziweze kuwekeza zaidi katika mabadiliko tabia nchi.
Kwa majina naitwa Rahma Kiriwe, ni mdau wa mazingira, na leo tumejitokeza katika matembezi haya tukijumuisha sauti ya vijana kuelekea mkutano mkuu wa mazingira utakaofanyika nchi ya Misri, ambao tunalenga kutuma ujumbe wetu juu ya mabadiliko ya nchi. Sisi kama nchi za kusini tunapenda kutoa rai katika nchi za kaskazini juu ya uchafuzi wa mabadiliko ya tabia ya nchi.
Nini wito wako kwa vijana hususa mabadiliko ya tabia nchi?
Sisi kama vijana ningependa kuwaomba na kuambia kwamba sauti zenu ndio chachu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Vijana mna nguvu, sauti zenu pamoja na utekelezaji wa kile ambacho mnakisema ili kuhakikisha tabia ya nchi ya sasa hivi iweze kubadilika na kuhakikisha tunaandaa kizazi ambacho hakitopata madhara ambayo sasa hivi yanajitokeza katika dunia. Tunakutana na masuala mengi kama mafuriko, kuongezeka kwa joto na kadhalika. Hayo yote yanatokana na mambo ambayo yanafanyika na kuleta mabadiliko ya tabia ya nchi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.